Unashukaje bila kuniambia? Ulitakiwa uniandikie comment hapo chana. Kipenzi cha watu, naomba kushuka kidogo, mambo ni mengi, narudi muda si mrefu. Nasema haya sawa. Sasa wewe unashuka from nowhere, huu utafikiri Diana anaenda kufanya operation ya utumbo. Anatuaga anatoka TikTok masaa kidogo amesharudi tena, hata wiki moja hajakaa. Au ni stima. Aya, niliwamisi sana. Messages zenu ni hivi, over million, millions of comments, of messages. Niliziona mpaka nikaa natetemeka. Najiuliza ni mapenzi gani hawa? Wanataka kunitoa sadaka. Haya ni mapenzi ya aina gani majirani? Mpaka walai nikiota usiku nasikia kitu inanyonywa. Najiuliza inanyonywa inapeleka wapi? Ananinyonya. Ghafla nasikia sauti ya Mafla kwa ndoto. Bosskhan usiogope ni mimi. Nikashufukwa shetani toka. Mafla toka, ondoka, sio wewe. Nikajua ni mrembo. Mrembo amejitokeza kutoka mashariki magharibi. Mafla unatoka wapi na meno mbili, meno mbili? Mambo yalikuwa ni mengi majirani. Asanteni sana kwa mapenzi. Asanteni sana kwa mapenzi yenu. Asanteni sana kwa ukarimu wenu. Asanteni sana kwa kila hali na mali. Sometimes hii hali hunitokea mara kwa mara. Na hii hali imenianza kunitokea baada ya matatizo yaliyotokea yani. Muielewe ni hali ya kawaida kwa mwanaume. Sitaki kuingia in deep zaidi kwa sababu wengine haiwahusu, but kwa wale wenye akili timamu watajua namaanisha kitu gani yani. Hii hali ilianza kunitokea baada ya kupoteza yaliyotokea yani. So sometimes inakuwa kama naamini au siamini yani. Akili yangu kama inakubali au haikubali. Unaelewa? Wakubwa mnanielewa? Wakubwa mnanielewa hapo? So sometimes akili yangu inakuwa kama inakubali, sometimes inakuwa kama haikubali yani. So ikiwa hali kama hiyo, inabidi nikae mbali na watu kidogo. Asanteni sana kwa jamani, jamani, jamani Thailand. Abujubuju. Abujubuju Thailand. Jamani, mnanikaribisha na mahaba. Mapenzi haya jamani, mapenzi. Majirani amkeni, kumekucha. Simba anarukaruka, simba hapa. Habrrrr, chaka chaka chaka, ajikijikiji. Ajikijikiji, ajajajajaja. Mungu akubariki na akuzidishie. Akupe ongezeko la hapo ulipotoa na uendelee kuwa baraka kwa watu wengine. Umenikaribisha vizuri. Huu ni nani? Ni nani huyu jirani mwema? Hata tujaanza chai haijaanza. Mungu asante sana. Asante sana kwa upendo wako Mungu. Asante sana kunikutanisha na watu wazuri. Na waliokuwa wazuri wazidishie uzuri zaidi. Na Mungu, na wanaonibariki pia wabariki watu wengine na uwazidishie tena zaidi na zaidi. Makofi tafadhali. Jamani. Abrrr, ajigijigi ja, ndio hiyo mnyama. Alhamdulillah rabbil alamin. Haya sio mapenzi. Ni mahaba. Kwa Kiswahili inaitwa ni mahaba. Yaani ni mahaba, ni mambo ya kupitiliza. Mambo ni mengi, masaa ni machache. So nilikuwa nawaeleza hiyo hali ambayo hunitokea sometimes. So inabidi ni take break kidogo. So nikiwaambia naumwa siku zote, kwa sasa hivi nikiwaambia naumwa ujue ni hiyo issue ambayo napitia yani. Naenda ku take break kidogo, si kwamba sipo kwa mtandao, hapana. Nipo na collect chai zote but siwezi kufungua live kwa sababu akili yangu inawaza mambo mengine na likija live nitafikiria vitu vingine. Lakini kama unavyoniona afya yangu ya akili iko sawa, kila kitu kiko sawa. So alhamdulillah rabbil alamin. Naomba kuingia kwenye mood niwaambie kilichotuleta leo kwa siku ya leo. Mambo ni mengi. DJ Wotowoto tuandalie nyimbo. Nafikiri kama kuna nyimbo utaipata ya nyimbo gani utaipata, My Darling by Diamond, kama utaipata tupatie hiyo, tuingie kwenye mood. Tuweke inaitwa My Darling. We, lakini street mambo ni mengi. Mambo ya nuru, acha mambo ya nuru wapi? Niweke nuru tena. Nuru? Sasa hiyo si nitakuwa kama naingia kwenye maombi ghafla wakati naingia kwenye mood mimi tena. Nataka kuingia kwenye mood tuanze kilichotuleta leo. Wait. We kumanina waka. Waka haraka sana.
Unatoroka unaenda wapi? Waka. Good. Oh, my brother Monster.
Naam, salamu alaikum.
Wasalam, vipi hali ndugu yangu? Upungue pungue, sio rahisi, you know brother, unaelewa?
I know, I know, I know.
Yeah, sio rahisi. Anyway, karibu sana.
Ah, shukran.
Majirani pia muhakikishe mnamfollow Prime Minister, msimwache tu hapo hapo, mnahakikisha unamfollow. Nikikwambia tunaenda nalo, sawa? Thank you, very important. Waka waka waka. Melody, Melody. Tamburu guys. Asante sana DJ Woto Woto. Habari zenu majirani, habari zenu, habari za kushinda, habari za tangu juzi, jana na wiki iliyopita. Nawapenda sana pia mnavyonipenda pia nawapenda zaidi na zaidi na zaidi na zaidi yani. Asanteni sana kwa ukaribu wenu. Asanteni sana kwa wale wote ambao siku zote hata kama siwajibu meseji zenu huziona. Najisikia faraja, najisikia amani sana. Majirani, asante sana. Mungu awabariki zaidi na zaidi yani. Hopefully mambo ni mengi, masaa ni machache. Hatuna mambo mengi. Nafikiri tu focus na kile kilichotuleta. Kwa majina halisi, kwa yote ambao umeingia sasa hivi, make sure. I have to remind you guys. Naomba muweze kuingia kwa. Oh, thank you Abujubuju. Thank you so much. Thank you my darling. Naomba muingie kwenye kwa nani yangu hapo kwa bio. Sasa hivi hapa kabla sijaanza chai, tafadhali, tafadhalini sana. Naomba muingie, kliki kwenye hiyo akaunti yangu hii hapo juu au kwa hiyo majirani, click uweze kuregister. Register kwa sababu ya game yangu usije ukakosa. Please, na nawaalika watu wote siku ya tarehe 3 mwezi wa 7 kuweza kukaribia kwenye siku ya game yangu, mje tukanyagane vilivyo, mje tucheke. Hiyo inakuwa ni siku yangu kubwa sana kwenye maisha yangu. Ni siku ambayo nilimzika marehemu mama yangu tarehe 3 mwezi wa 7 1997. Ndipo nilipomzika mama yangu mzazi. Sasa basi, huwa ni tarehe yangu ya furaha na kuenjoy. So hakikisha usikose. Ndugu jamaa na marafiki mlofika hapa, nawakaribisha tarehe 3 msikose. Na kesho kutwa tutakuwa kwa Monster tarehe 27. Tutakuwa kwa Monster tukamtembelee kama kawaida. Thank you Abujubuju for subscription, kizungu hiyo. Barikiwa. So muingie hapo juu na waona ambao mna register. Ingia click kwenye jina yangu hapo juu then uregister. Ni free kabisa yani. Ukimaliza unaandika done. Done. Yes. Hiyo ni 97. Yes, 97 ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 7 97. Yeah. So hakikisha haraka haraka jirani, naangalia ambao nawaona huku ambao mmesha register inaniambia nawaona. So make sure unafanya hivyo haraka haraka tusije tukapotezana. Maana ya register maana yake ni nini? Hiyo inakukumbusha game ikianza au live, nikiingia live on that day Kizungu hiyo nayo nimeongea on that day. Inakwambia baba lao yuko live, unakimbia haraka haraka, unakuja, inakuletea notification ya haraka yani. So make sure mnakuja. Naomba muweze kurecharge, muweze kufanya kila kitu inshallah, panapo majaliwa ya Mungu. Si maajabu nikazungumza hivi, kesho ukasikia nimekuwa marehemu, pia nimekufa. So mipango inapangwa na dunia pia inatupeleka haraka sana. Tunamwomba Mungu atupe uzima. Asante sana, makofi. Ingia kwenye mudi tuanze sasa. Cha watu, kipenzi cha warembo. Majani, mambo ni mengi, masaa ndo machache. Baada ya kifo cha ndugu yetu, dada yetu, mtu wetu wa karibu aitwaye Milimili, baada ya kuzikwa kwa amani, majirani yasemekana kwamba watu walijitokeza na kuchangisha huku na huku, ikaingilia vita kali ya mwanamume mmoja aitwaye Kichwa Boflo, au unaweza ukamwita Kichwa Watermelon, mapaja makubwa, aitwaye Kolo, na kuingia katikati na kuanza kuharibu mchango. Baada ya hapo, majirani, vita zilikuwa ni kubwa zaidi na zaidi. Inasemekana Mogaka aka Emeka Geoffrey Shangazi kutoka Ujerumani aliingilia katikati akasema, wewe Collins ni mchawi, nyangaragata wewe Collins, ambao wewe mwenyewe hujitambui. Una hali ambayo haieleweki, unakataza watu kuingia kwa matanga, ndio maana sura yako imekunjana. Mogaka Geoffrey, chukua mic tukiendaga haraka haraka.
Hebu guys nitumie gift nitoseke nitoke hapa nikiwa na gift za maana. Sahii Kora amekunjana mpaka huko juu marines juu ya wifu. This too much. Hii ni uchawi.
Yeah.
Ameona amenitumia. Unajua uchawi ni hivi. Hivi ndio uchawi inaanzaga. Ndio maana anaendaga kwa Nyakwali. Anataka kuua Nyakwali asiendelee.
Eti Geoffrey alikuwa anataka kuonya kwa.
Aki mimi nimeona huyu Kora ataua Nyakwali. Nyakwali achunge. Because hiyo vitu marai sio vizuri.
Guys follow Emi ameni promise Lion ndio mfollow. Guys follow alafu tutagawa hiyo unga.
Nyakwali chunga hata friji yako kama ilipasuliwa huyu atakuua. Next atakupiga juu yako. Hey, Nyakwali anavaa.
So Geoffrey nani Collins anataka kuonya kwa.
Si anaendanga na madawa usiku na mchana.
Nyakwar ndiye alikwambia?
Nyakwali alienda huko akafunguliwa, akaambiwa mtu anamtafuta. Akaambiwa mtu akiingia online anakatika hapa kwa uso. Si ni huyu Collins.
So Collins pia amejua uchawi.
Huyu ni mchawi wa Kayole mkubwa.
Ah.
Sile siku alimulika shosho akatuambia naama. Kwani amkumbuki?
Ehe.
Ule shosho kumbe alimumulika because ya kutafuta riziki. Si ndio akaenda kununua gari baadaye.
Eh.
Si mjiulize swali.
Ah, gari aliuza samba.
Akuuza samba, huyu chali ni muongo.
Mm.
Msimi ndio najua siri.
So Nyakwar ndiye alikwambia.
Niwaeleze.
Nyakwar ndiye amekwambia, wewe Franklin wewe.
Ongea haraka haraka.
Kwanza wewe kublock.
Ndio Nyakwali ameniambia tumeenda tumechunguza siri, tumejua siri. Hamwezi ibia watu tukiona.
So Debesiba anasema huwa anasema ukweli.
Alafu zile vitu wanauza, wanauzanga.
Franklin, hebu utumie the Kitling.
Unaona?
Majirani, mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache. Ndipo mwanaume huyo aitwaye Kolo alivyoona mambo ni mengi, masaa ni machache, akakimbilia kijijini kwao au ushago kwao kwenda kuomba radhi kwa wazazi, ndugu jamaa na marafiki. Mara alikuwa ameshaharibu, mara mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache. Ghafla binivu majirani, bila kuishia hapo, tukapata taarifa ambazo zilikuwa ni taarifa nzuri sana. Huko mtoto wa marehemu aitwaye Sheila au baba yake ambaye ni mzungu anaishi Germany aliamua kusema kwamba atawalea watoto wote wawili endapo watamsikiliza na kuweza kumpa masikio kisawasawa, atawalipia school fees na huyu mwingine ataendelea kumlipia na maisha mengine yataenda. Nikajiuliza hizi habari zinatoka wapi? Majirani, nikakimbia kimbikimbi chini ya maji, nikamkuta mzungu anavuruta. Nikaambia mzungu amka.
Mzungu alipoamka nikamwambia naitwa Jenerali Otis Babalao Bosskhan, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo. Nimekuja kukuuliza mambo ni matatu. Utangulie na wewe au usaidie watoto au wasaidie wote watatu. Akanambia mzungu, Babalao kipenzi cha watu, huwa nakufuatilia. Naenda kwa Google na translate kwa mambo yanavyoenda huko kwa mtandao. Sasa basi, ninakuahidi kwamba nitasaidia watoto na nitawasomesha, na ushahidi zaidi utaupata kwa Obidan. Nikakimbia kwa Obidan haraka haraka, alisema maneno yafuatayo. Obidan, chukua mic tafadhali, funguka, waambie majirani kitu gani kinaendelea. Funguka,
Baba Sheila aliongeleshwa na atakuwa responsible for Sheila school fees.
rudia.
Baba Sheila aliongeleshwa na atakuwa responsible for Sheila school fees. Baba Sheila aliongeleshwa na atakuwa responsible for Sheila school fees.
Wow, rudia. Majirani, kama mnavyosikia makofi kwa Baba Sheila popote alipo, Mungu aweze kumbariki, Mungu azidi kumzidishia Baba Sheila. Makofi ni ya kwako. Mzungu pekee ambaye hana roho mbaya, mzungu pekee ambaye anajitambua, mzungu pekee ambaye anajua thamani, mzungu ambaye ana uwezo wa kukulea wewe na mtoto wako bila kubagua, bila kuchagua. Makofi kwake tafadhali majirani. Majirani, mambo yakawa ni mengi, masaa ni machache. Hivi karibuni mwanaume mmoja aitwaye Geoffrey, ukipenda mwite Mogaka au Emeka kutoka Nigeria, aingia kwenye
Aje, hakuna kazi kama hakuna mapenzi. What is that?
Cheki nani, okay, mimi sijaenda majuu, sio sijui kunaendaje, lakini huyu msee amekuleta, si ndio? So what?
Okay, amenileta na mimi najaribu kujituma at least tusaidiane tulipo, si ndio?
Yes.
Ndio maana nilifanya kila kitu yenye nilifanya nijipeleke mahali at least serikali ijue niko hapa Germany, si ndio?
Okay. Aha.
Kutoka hapo.
Hapo hapo majirani, kabla DJ Watoto hajaendelea, inasemekana kwamba huyu kijana baada ya kumnyongesha Geoffrey mara 723, Geoffrey mpaka mfupa wa mgongo ukakaribia kukatika. Unaambiwa mfupa wa mgongo wa huku nyuma kwa Geoffrey kidogo ukatike. Tukaitia ambulance, wakasema hakuna tatizo, ni kwa sababu ameendelea kwenye ubobezi wa kunyongeshwa. Akaona haiwezekani kula kwa macho kwa umbali majirani. Inasemekana Geoffrey alikimbia kimbikimbi majirani na kwenda mpaka Saudi Arabia. Alivyofika Saudi Arabia akamkuta mrembo mmoja akiosha masahani, mwingine anapanguza TV. Akaambia mrembo, nimekuja nataka unikopeshe pesa. Kuna jamaa yuko Kenya analeta watu Germany, nataka mtu wangu mpenzi wangu aweze kuletwa, hizi pesa nitakurejeshea. Sasa kwa kuwa ule kadama amemzoea kumuona celebrity, akachukua pesa akampatia Geoffrey. Pesa ikatumwa Kenya. Baada ya pesa kufika Kenya majirani, kijana akakatiwa tikiti au tiketi kwa kizungu English. Makofi kwangu tafadhali. Baada ya kukatiwa tiketi na huku visa imeshapatikana, inasemekana huyu kijana alitoka Nairobi mpaka Germany kwa njia za wapiga ngoma au kucheza sarakasi au mambo ya hivi bolingo na ngai bolingo yoyo, mambo kama hayo, ndio visa ambayo ilimleta Germany. Lakini jicho la kumanina majirani likimchungulia Geoffrey, akichungulia huyu kijana asema, kumanina, ukifika hapa, yani nitakavyokutanua hiyo miguu, nitahakikisha umenilipa pesa zangu zote nimezitumia kwa njia ya tikiti, kwa njia ya mnyongeshano ambao nimekunyongesha mara 773 kwa online, lazima utanilipa kila kitu. Hayo ni mawazo ya Geoffrey kijana akiwa kwa ndege. Majirani, kabla sijaendelea, inasemekana baada ya hapo Geoffrey alimsubiri kijana airport. Kijana akafika asubuhi na mapema, unaambia walienda wakajifungia kwenye chumba pa. Baada ya kujifungia, unaambiwa rafiki yao wa karibu aitwaye Shiro Shiro alisikia kitanda kilia shiki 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 shiki. Shiro naye ni nani? Anachukua message, Geoffrey, msivunje kitanda changu, msivunje kitanda, sina pesa na mnajua sifanyi kazi, msivunje hiyo kitanda. Geoffrey anamjibu kwa message, anamjibu Shiro, anaambia Shiro, ngoja nilipize pesa yangu, huu kijana amenikula pesa nyingi, mbona sijamleta ndugu yangu, wacha nijilipizie.
Twende nalo DJ Utoto wakaribishi haraka.
Umekuja TikTok umepata mwanamke, tuseme Red J ameweka picha yangu.
Ehe.
Uko na audacity ya kumtusi. Unafaa kumtusi?
Tapuru.
Lakini nani Prince, simu hii story.
Nijibu tu, nijibu tu. Uko na nini ya kumtusi?
Wewe juu nimekuleta majuu, niko na power kiasi, I mean, I'm here.
Ya nini? Reason why?
So mtandao.
Yes, carry on.
Mtandao, let me, nani Prince, just one question.
Eh. Eh.
Before utoke Kenya pale, what was the agreement between you and Geoffrey?
Eh.
Ulikuwa unakuja ndio ukishafika.
Ah.
Mlikuwa na
Nimsaidie kazi ya ofisi, anafungua nini ya kuosha.
Ah.
Clean, okay? Na kuna shida gani hapo?
Yeah.
Uongo.
Hmm?
Yeah.
So at what point did it change to mapenzi then?
Ehe.
Okay, let me break it out to you auka mtandao.
Ehe.
Geoffrey fancied the guy. Wakaongea
Majirani, tapuru, tap tap the screen. Huko mbeleni ndo China kuja moto moto. Subirini kidogo, naomba kutap tap the screen. Mambo ni mengi, niko kwenye mood.
kuhusu mapenzi.
Eh.
Uh-huh.
I think the guy ile siwajua vile unafundishwa what to say kwa interview.
Yes.
Yeah.
So the guy was advised by Geoffrey, ukifika kulingana na vile mmesikia hii story vile iko, hata Geoffrey ametuelezea. Huyu kijana aliambiwa katika paperwork inasema anakuja kinini kidansi ka acrobat, you know this time of the year mtandao they are coming a lot of them, eh?
Eh. Mhm.
Yeah.
Naona.
That's right.
But huyu Geoffrey alikuwa ashamwambia kuwa anampenda kimapenzi.
Eh. Aya.
And then akamwambia ukifika jua nimekusaidia kukuja njia ya kiacrobatic, huwa wakifika wanajitawanya, si ndio?
Eh. Aha.
Yeah.
Hiyo tu ni njia ya kuwaleta wafike Ulaya. And then wanajitawanya, kila mtu anashika njia kivyake.
Aha.
There are a lot of them here in UK, marafiki zangu, I know they do that.
Aha.
Sasa huyu kijana akaambiwa na Geoffrey, ukifika when I'm with you pia mimi nafungua biashara yangu ya cleaning, tutafanya kazi huko.
Really right.
Eh.
So apparently they did make love because kuna audio.
Uh-huh.
Yeah.
They did make love.
Yeah, that's it.
Yeah.
But this guy,
Yeah.
Eh.
kulingana vile naona, he wasn't okay with it because yeye si gay.
Eh.
But I believe he used Geoffrey.
Okay.
No, the guy's a fuck. I've seen his face.
Yes, he used Geoffrey afike and then amgeuke because ashafika.
Ah.
Because alikula Geoffrey.
Ah.
Na kuna evidence alikula Geoffrey yeye mwenyewe akiongea.
Ah.
So alipojua ashafika na hataki kukula nini kisoda tena.
Kisoda.
Hataki mambo ya kisoda tena. Akaanza sasa nini? Wakaanza kukorofishana korofishana. Sasa Geoffrey anasema, huyu kijana akiuliza Geoffrey, kazi ni vipi?
Eh. Eh.
Geoffrey yeye anasema, sasa nipatie mtu kazi, nioneshe mtu kazi na nipatie mapenzi, anikuli kisoda.
Ah.
Umeelewa mtandao na ukanyi wajua mmekuja saizi.
Yes.
Talk.
Wakaanza kugogo.